Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Wapendwa watazamaji wetu wa kipindi chetu wanaopendwa na wasiopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo tuangazia jambo lingine ambalo lafanana na tuliloangazia katika kipindi kilichopita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an yasema, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Mwenyezi Mungu huwapenda wenye kutubia na huwapenda wenye kujitahirisha. Na huko nyuma tulizungumzia wallahu yuhibbu al-mutahhirin. Kuna tofauti gani baina al-mutahhirin wal-mutatahhirin? Al-mutatahhirin ni wenye kujisafisha. Naweza kusema haya maneno mawili yote yanakuja kwenye asli ya neno moja, lakini wanasema al-mutahhirin ablagh, yani ni zaidi na zaidi. Huenda al-mutatahhirin wanaojisafisha katika wakati muayyan, labda wakati wa sala. Al-mutahhirin ni nyakati zote wao ni wasafi, tena usafi wa ndani na nje. Na leo hapa nataka kuangazia jambo katika masala haya. Mwenyezi Mungu anawapenda watu wenye kujitahirisha. Utohara huu ni utohara wa kimwili kutokana na najisi, utohara wa nguo zako kutokana na uchafu, utohara wa moyo wako kutokana na maradhi ya moyo, shirki na mengineo. Utohara vile vile naweza kusema ni utohara wa anaka, yani ule usafi tunapozungumzia, kwa kuwa dini yetu na Mungu wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wametufundisha kuwa tunapofanya jambo tulifanye vizuri zaidi, basi katika nadhafa twafaa tuwe namba 1 katika unadhafa. Unadhafa huu una shamil viwiliwili vyetu, nguo zetu, tunapoishi, barabara zetu, majumba yetu, kwa sababu tunapozungumzia usafi katika Uislamu twazungumzia nusu ya dini, twazungumzia nusu ya dini. Angalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, at-tahara shatrul iman, yani ule usafi ni nusu ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. At-tahara shatrul iman. Ikiwa Mungu asema usafi ni nusu ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni ishara ya kwamba tunatakiwa tuwe wasafi sisi daiman. Tunapotazamwa basi watu wavutiwe na vile tulivyo kwenye mavazi yetu, kwenye harufu zetu, nguo zetu. Hata utaona ibada ambao labda ni kwenda msikitini kuswali, ibada muhimu, ibada ya kimsingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoa amri hasa kuwaambia waumini, khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Hivyo basi ndugu zangu Waislamu, wale watu waliokuwa wasafi, wale watu wanaopenda kujiweka katika hali nzuri, wako smart, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda. Msiwe na mawazo ya kuona wanaopendwa na Mwenyezi Mungu wana alama zile ambazo tumezoea sisi kwa kusikia watu wanavyozungumza, kusema ya kwamba ni watu. Maanake haya kama hatuyasemi kwa midomo yetu, tunasema kwa hali zetu, sababu utaona wale wale wote wanaonasibishwa na dini, kila anayenasibishwa na dini basi utamuona hata kama ni msafi, si msafi zaidi ya yule ambaye watu hawamshirii vidole kuwa ni mtu wa dini. Kwa nini iwe hivyo? Bila aksi, yatakiwa kila wewe ukiwa ni mtu uko karibu na Mungu wako, uko karibu na dini yako, yani washiriwa vidole kwamba wewe ni mtu wa dini, watakiwa wewe uwe mstari wa mbele kabisa katika masala ya usafi na kuwa mtu manake smart na kuvaa vizuri na kujisafisha vizuri. Almuhimu uonekaniwe katika mandhar ambayo itakuwa ni yenye kuvutia, bila ya kuwa na mawazo kwamba nisije nikawa ni miongoni mwa wale wanaoupenda ulimwengu. Hapana, bali utakuwa ni miongoni mwa wale wanaopendwa na Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kujitahirisha daiman. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.